Unaona hapa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanaunda kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii wakiongozwa na mwenyekiti wao sio mwingine Timotheo Mnzava. Wametembelea makumbusho ya Taifa ya Elimu ya Viumbe Hai ambayo inapatikana hapa mkoani Arusha na kujionea maboresho ya miundombinu ya makumbusho hii, na pia wakakutana na kobe ambaye inaelezwa kwamba ana umri zaidi ya miaka 160 ambaye ni kivutio kikubwa cha watalii ambao hutembelea makumbusho hii. Kobe huyu inatajwa kwamba pindi akiwaona watu basi huwasogelea karibu, na ndicho kilichowafanya wabunge ambao wanaunda kamati hii kuvutiwa naye na wengine wakiwa wanataka basi kupiga naye picha na baadaye kupata maelezo kutoka kwa mtaalam, yani muhifadhi wa eneo hili, akiwa anatoa maelezo ni namna gani kobe huyu alifika hapa na maisha yake kiujumla ambayo yalionekana kwamba yaliwagusa watu wengi ambao hutembelea makumbusho hii. Mimi ni Profit Manga ambaye nimekuandalia taarifa hii.
Kwa majina naitwa Aldo Guido Charles, ni mhifadhi katika makumbusho ya Taifa Viumbe. Kwa jina la kitaalamu anaitwa Aldabran Tortoise. Kwa jina la kihapa ambalo ni jina maarufu zaidi anaitwa Baruti. Kobe hawa asili yao kubwa si Tanzania wala si nchi za Afrika. Mara nyingi kobe hawa wanapatikana katika nchi za Ecuador pamoja na visiwa vya Seychelles. Pia kobe hawa ni vegetarian, kwamba wanakula mboga mboga, ndizi, matango, matikiti na matunda, baadhi ya matunda ambayo yana maji maji. Pia kobe hawa ni kobe ambao kwa hapa East Africa wanapatikana Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini asili yao kama nilivyosema hapo mwanzo si katika nchi za Afrika, wanapatikana katika visiwa vya Galapagos, Seychelles pamoja na Ecuador. Umri wake kobe huyu anaweza akaishi zaidi ya miaka 300, lakini kwa kutokana na mazingira ambayo anapatikana. Lakini katika maeneo kama haya ya captivity, kobe hawa wanaweza wakaishi miaka mingi zaidi kutokana na kwamba hapa wanapatiwa care, pia hata predators wao kwa hapa wanakuwa sio rahisi kuwafikia. Hivyo basi wana uwezo wa kuishi miaka mingi zaidi katika maeneo haya kuliko wakiwa katika makazi yao ya kawaida. Kobe huyu kwa sasa ana umri wa zaidi ya miaka 100. Na kobe huyu alitokea katika kuna mtu alikuwa anamfuga Moshi, kwa hiyo akamleta hapa kwa ajili ya kuweza kumkea zaidi ili aweze kusurvive kwa muda mrefu zaidi. Pia kobe huyu ni dume kama mnavyomuona, lakini ni umri tayari kidogo umeshaenda. Pia kobe hawa wanaweza wakafika hata nusu tani, yani kwa maana ni kilo 500 wakiwa wameshakuwa katika umri wa utu uzima. Na pia kobe hawa kama mnavyowaona ni kobe ambao ni marafiki, hawana shida na watu wala hawawezi wakamuuma binadamu na wala hawana sumu kama watu wanavyofikiria. Maana baadhi ya Watanzania wengi au jamii nyingi za watu hawana elimu kuhusu viumbe kama hawa. Na viumbe hawa wanapatikana katika jamii ya reptilia. Sasa baadhi ya watu wengi huwa wanafikiria kwamba viumbe hawa ni wanasumu, aidha labda akimuuma anaweza akapata tatizo. Hapana. Lakini kobe huyu anaweza akakuuma lakini ukapata tu crash au ukapata tu kidonda cha kawaida kutokana na aina ya meno yake alionayo, lakini sio kwamba akikuuma unaweza ukapata sumu au kadhurika kwa sumu kwa namna yoyote ile. Kobe huyu kama mnavyomuona ni kobe ambaye ni mpole, hana shida na ni kivutio kikubwa sana katika makumbusho hii na baadhi ya maeneo mengi ambayo kobe hawa wanapatikana. Watu wengi wakija hapa huwa wanashangaa sana kwa sababu kwamba hawajawahi kuona au kukutana na kiumbe kama hiki. Hivyo basi tunashauri kwa Watanzania pamoja na watu wengine waweze kutembelea maeneo kama haya, waweze kufika hapa kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na viumbe ambao wanapatikana hapa, pia kuweza kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na kobe huyu ambaye ni maarufu hivi sasa kwa hapa Tanzania. Kobe huyu anapatikana katika makumbusho ya elimu viumbe ya taifa ambayo ipo katika mkoa wa Arusha. Hivyo basi tunakaribisha Watanzania wote kuweza kufika katika eneo hili kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kiumbe huyu. Na kwa kuwapata of course ni jambo ambalo ni gumu kidogo, kwa sababu hata huyu mwenyewe alivyokuja hapa aliletwa kwa namna ambavyo kwa mtu ambaye alikuwa anamfuga kutokana na care ambayo alikuwa anampa ilikuwa hairidhishi, hivyo basi akaamua akaletwa hapa kwa ajili ya matunzo zaidi.
Labda gharama zake kumtunza kiasi gani labda kwa siku?
Kobe huyu kwa wiki anakula chakula cha zaidi ya 60,000 kwa wiki. Hivyo matunda tutamchanganyia kabichi, matikiti, matango, ila chakula ambacho ni pendwa zaidi kwake ni ndizi.
Kwa kumwangalia ni kobe ambaye tayari umri umeshaenda, ila mtu ambaye ukuja mfano umekutana naye leo ukaanza kusema kwamba huyu kobe ana miaka mingapi ni ngumu, lakini kutokana na kwamba mtu ambaye alikuwa anamfuga hapo mwanzo ndio alitupa taarifa kuhusiana na umri wa huyu kobe. Sasa hizi ni kipindi cha heat period, kwamba ni kipindi cha wao kufanya mating, lakini au kujamiana kwa Kiswahili. Lakini kwa sasa huyu kwa sababu tunaye hapa ni dume tu, hivi basi huwa anajaribu kuhangaika kutafuta mwenza, lakini kwa hapa yuko peke yake, hivyo basi ndio maana utakuta anafanya mizunguko mingi katika maeneo mbalimbali ya hapa. Sasa ile ni fence, kwa sababu huyu akipita mahali akishaona watu ni kama nilivyosema hapo mwanzo ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo akishaona watu sehemu lazima atafanyaje? Atataka kuwafuata. Kwa kuwa leo kulikuwa kuna ugeni wa waheshimiwa wabunge, kwa hiyo naye akabidi aonekane kuwafuata wabunge, kwa sababu ni kitu ambacho labda naye amefurahia kuwaona waheshimiwa akiweza kufika katika eneo hili na kumtembelea na kumuona kiumbe huyu. Hivyo basi wakati waheshimiwa wameingia hapa, aliweza naye kufurahi kuona waheshimiwa. Sasa wakati anajaribu kutembea kidogo akakwama pale katika zile fence pale. Hivyo basi huwa tunatumia baadhi ya njia kuweza kumtuliza kama matunda, pamoja na ukimshika hapa shingoni anakuwa kama ana feel anahisi raha kidogo, kwa hiyo huwa anatulia. Hata kama alikuwa na mahangaiko mengi, ukiwa unamtikisa hapa shingoni huwa anatulia, kama unavyoona hapa alivyotulia. Ndio njia moja hapo ambazo huwa tunazitumia kuweza kumtuliza pale ambapo anakuwa anasumbua.
Kando na maelezo ya mhifadhi huyu kuhusiana na maisha ya kobe huyu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya makumbusho ya taifa Tanzania Dr. Oswald Masebo akatoa ombi kwa serikali kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha makumbusho za taifa hapa nchini Tanzania, ikiwemo pia kuwaongezea watumishi zaidi ili waweze kuendelea kufanya kazi kiufanisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika linaomba kamati yako itusaidie katika maombi yetu ya ongezeko la bajeti. Tumeomba jumla ya shilingi bilioni 20 ili tuweze kuendesha vituo vipya vinne vya Tendaguru, Mikindani, Lindi mjini vilivyokamilika na Mafia yatakayokamilika ndani ya mwaka ujao wa fedha. Pili, kusimamia, kuendesha na kuratibu shughuli za kiutendaji katika maeneo zaidi ya malikale 90 ambayo Makumbusho ya Taifa imekabidhiwa kisheria kutoka idara ya malikale. Tatu, kuchochea utalii wa kimakumbusho na malikale kwa ujumla wake. Lakini makumbusho hii ina changamoto ya ufinyu wa ajira, watu bado ni wachache, na kwa baadhi ya tasnia tumeomba kibali cha ajira, tunaomba kwa nafasi yenu mtusaidie sana katika eneo hili, na mambo haya yakifanyika, mwenyekiti, uwe na hakika tunaenda kuwa na makumbusho ya kisasa yenye tija na yenye uwezo wa kuiproject image ya Tanzania ndani na nje ya taifa kwa ubora zaidi.
Pamoja na kwamba sisi tunakwenda kuwaombea muongezewe fedha, ongezeni nguvu ya kujitangaza ili kuongeza watu wanaokuja kutembelea na muweze kuongeza mapato ya kwenu. Kama kuna mambo tumeyaona kule, kuna Watanzania wengi huko hawajui kama yapo pale. Kwa ongezeni nguvu ya kujitangaza ili muongeze idadi ya watu wanaotembelea makumbusho. Mkiongeza idadi ya watu wanaotembelea, mnaongeza ukusanyaji wa mapato. Sisi tunaombea serikali waongeze kitu, nyinyi mnakuwa mmeongeza uwezo wa kukusanya mapato ili kazi ziweze kwenda vizuri.
Tumekuja hapa katika jiji la Arusha na kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kamati imetembelea maeneo mawili katika siku hii ya leo. Wametembelea eneo hili la elimu ya viumbe, lakini pia kuna eneo la makumbusho ya Azimio la Arusha. Katika maeneo haya ni sehemu tu ya maeneo ambayo yanasimamiwa na Shirika la Makumbusho ya Taifa. Kamati imetembelea na imeona utekelezaji wa miradi ambayo ililenga kuboresha miundombinu na ukarabati katika maeneo haya. Tuliweza kupata fedha za Uviko 19 jumla ya shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya kufanya marekebisho na ukarabati katika makumbusho zetu mbalimbali zilizoko hapa nchini. Na moja ya maeneo yaliyopata fedha hizi ni eneo hili la elimu ya viumbe pamoja na makumbusho ya Azimio la Arusha. Kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi, kwa sababu makumbusho za taifa kwa kweli zilikuwa tunaziendesha kwa kusuasua sana, na shida kubwa ilikuwa ni ufinyu wa bajeti.
Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki sasa bajeti imeanza kuongezeka, na moja ya maeneo ambayo tuna kipaumbele nayo ni maeneo haya ya makumbusho za taifa pamoja na shughuli nzima zinazohusiana na masuala ya malikale.